Bwana Yesu asifiwe. Nyota. Ndio anaambia hapa binti wa Yesu, hizi stories za nyota, watu wamehubiri kuhusu nyota. Sawa, wewe sikia yako. Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 1 hadi 6. Kwa malaika wa kanisa la Sardi andika, mimi niliye na roho saba za Mungu na nyota saba. Mbona Mungu hajasema mimi niliye na roho saba namjua? Anasema mimi niliye na roho saba na nyota saba za Mungu. Nyota is a mysterious thing. Nyota, maisha yako ya mbele imebebwa na hii nyota. Elimu yako, mafanikio yako. Halo, nyota imewekwa kushine, kuangaza. Mtu ananiambia binti wa Yesu, acha mchezo. Tunaongea kuhusu nyota katika ulimwengu wa kiroho na maisha ya Yesu Kristo. Kwa haraka, Petero wa pili mlango wa 1 mstari wa 19, ili tuweze kuingia katika maombi. Petero wa pili mlango wa 1 mstari wa 19, Biblia inasema nini? Tena ujumbe wa manabii watubitishia jambo hilo. Na angalia Ufunuo wa Yohana, ni nabii wa kanisa la Sardis, nabii wa kanisa la Efeso, nabii wa kanisa la Laodicea, ambaye amebeba roho saba na nyota saba. Bwana Yesu asifiwe. Nyota haziachwi nyuma. Hapa katika Petero wa pili mlango wa 1 mstari wa 19, tena ujumbe wa manabii wathibitishia jambo hilo, nanyi mwafanya vyema kama mkizingatia, maana ni kama taa inayoangaza mahali penye giza, mpaka siku ile atakapopambazuka na mwanga wa nyota ya asubuhi itakapong'ara miongoni mwenu. Nyota! Haleluya! Mpendwa msikilizaji, popote ulipo, nyota yako itaangaza. Taa itapeana mwanga, lakini nyota itaangaza. Huyu anayeangaza ni Bwana Yesu. Yeye ni nyota, akiingia kwa maisha yako kila kitu inabadilika. Hata kama ulibebeshwa nyota, waliiba wakabadilisha. Anayelinda nyota anageuza, anarejesha, anaondoa nyota ya kutangatanga, anaweka nyota ya kutulia mahali pamoja. Anaondoa nyota ya kukula siku moja na vitu vimeisha, anaweka nyota ya kukula siku zote za maisha. Yusufu akapeana suluhu kwa maisha ya watu wa Misri, akawaambia hizi siku hizi saba, hizi ng'ombe saba na hizi sijui ng'ombe ngapi, hii ni hizi nimenona ni mavuno mazuri, na hii makonda imevuna hizi, ukiweka hii italeta chakula wakati wa njaa, ninyi mtapona. Nini inafanyika? Nyota inaongea. Nyota yako haifai kunyamaza. Nyota yako inafaa kusumbua watu. Nataka usimame kwa miguu yako ili ukaenge kuingia kwa maombi. Rafiki, ni wakati nyota yako lazima iangaze. Sio nyota yako kukaa pale. Nyota yako haifai kusumbua watu. Nyota ya Yesu ilisumbua watu. Wakati alipoanza kutoa kufanya miujiza, Mafarisayo walihangaika. Peter na Yohana walipoenda wakamwombea yule mlemavu ambaye alikuwa anasimama kwenye mlango. Hiyo walipelekwa kwa jela wakachapwa viboko. Petero na Paulo walipokemea roho chafu kwa ule msichana, hiyo watu wa huyo msichana walikuwa wanafaidika kwa huyo msichana walikasirika. Nyota yako lazima isumbue watu. Nyota yako mpaka lazima madada zako na ndugu zako waje kuuliza, wewe unafanyangaje kwa maisha? Unafanikiwa aje? Simama, omba. Ni masaa ya maombezi. Ninataka rafiki yangu uingie kwa maombi, umwambie Baba, ni nini kinafanyika? Nyota yangu lazima haifai kukufa. Mungu lazima akalinde nyota yangu. Najua kuna watu wameniwinda, najua kuna watu wanatafuta jinsi ya kunimaliza, lakini hii nyota yangu lazima iendelee. Nyota yako watu wasipoionea wivu, hiyo si nyota. Omba rafiki, masaa ya asubuhi. Omba, ni masaa ya maombezi. Mwambie Baba, nyota yangu lazima iishi. Ebeneza, katika jina la Yesu, masaa haya ya asubuhi ninaomba nyota, nyota ya msikilizaji. Wengine nyota zao zimepelekwa mahali pabaya, wengine waliibiwa nyota wakapeleka kwa bahari, wengine wameibiwa nyota wakapeleka wakifanyiwa mazimbaumbwe. Ebeneza, masaa haya ya asubuhi ninawaombea popote walipo. Wengine nyota zao Herode wamekitafuta, Herode wamezitafuta, maana wasomaji wa nyota walishaweka wazi. Waganga waliwaambia watu huyu mtoto atafika mbali. Waganga waliambia watu wachawi, wasomaji wa nyota wamezisoma nyota zao, wakawaambia hapa watu wataendelea mbele. Na mtu akasema nataka umgeuzie hiyo nyota yake, ninataka huyo fulani abaki hivi. Leo hii unajaribu kutafuta uongozi wapi? Umejaribu kuomba na rafiki nyota. Jesus. Omba asubuhi ya leo, usinyamaze. Mwambie Baba akaweze kufanya kazi kwa nyota yako. Mwambie Baba akaweze kushughulikia nyota yako. Mwambie Baba akaweze kulinda nyota. Hulindwa, nyota hulindwa. Mungu anamwambia Yusufu, ondoa mtoto hapa, enda Misri, maana muuaji wa nyota anataka kuua nyota. Watu huwa hawaui mwanadamu, watu huwa wanaua nyota, watu huwa wageuzi watu, watu wanageuza nyota. Ama masaa ya asubuhi, wacha kuweka weka, wacha kulialia, wacha kulalamika. Ni masaa kumwambia Baba, ikiwa hii maisha ambayo naishi si yangu, ni wewe unajijua. Unaponisikiliza asubuhi ya leo, ni wewe unajitambua rafiki yangu, unajua ni nini inafanyika kwa maisha yako, unajua ni nyota gani umebeba kulingana na maisha ambayo uko ndani. Wewe pasta, kulingana na huduma ambayo unafanya ndani ya nyumba ya Mungu, unajua nyota yako ni aina gani. Ama nyota yako ni watu 10 na wengine unakuwa na maelfu za watu. Kwani wewe nyota yako ni gani? Ni masaa kumwambia Baba, ni masaa ya maombezi. Omba, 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 usinyamaze. Omba rafiki, tumwambie Baba hali zetu. Ambia Baba kitu ambacho unapitia ndani. Omba, usinyamaze. Nyota yako iliibiwa, watoto wako wanahangaika, wanakaa nyumbani. Baba, angalia huyo ndugu, angalia huyo dada, angalia huyo mzee, angalia huyo kijana, angalia baba anaenda darasani kusoma, ni usingizi tu. Mwingine akishika tu kitabu ni machozi tu. Amegeuziwa nyota ya kutosoma, amegeuziwa nyota ya magonjwa, amegeuziwa nyota ya kutotulia kwa ndoa. Leo yuko hapa, kesho yuko pale, leo yuko hapa, kesho yuko pale, anachanga changa. Maisha mabovu, hali mbaya, nyota ambayo haiangazi, haishine. Katika jina la Baba wetu wa mbinguni, masaa ya asubuhi Baba, ninaleta wapendwa mikononi mwako, ninaleta popote walipo mikononi mwako, wanaonisikiliza katika nyanja mbalimbali, ninawaleta mbele zako Baba. Angalia nyota ambazo wamezibeba Baba katika ulimwengu wa kiroho Jehova. Wadadisi waliangalia nyota zao Jehova, wakapeleka nyota ikaanguka kwa mikono mbaya, nyota ikaanguka kwa mikono ya Herode. Herode leo hii anataka kubonda bonda nyota. Herode leo hii anataka kuua nyota. Ebeneza, nyota zao zimefunikwa, dadi nyota zao zimekaliwa. Ebeneza, ninakuomba Jehova, wasomaji wa nyota wamepeleka habari mahali pabaya. Oh, Jehova, wasomaji wa nyota walianguka kwa nyumba ya Herode wakifikiria wamepotea, kumbe wanapeleka habari mahali pabaya. Kuna watu Jehova wameenda mahali pabaya kwa ajili ya nyota zetu, kwa ajili ya nyota za watoto wetu, kwa ajili ya maisha yetu Baba, kwa ajili ya hali ambayo tunaishi ndani, kwa ajili ya hali ambayo tuko ndani Baba. Wamepeleka nyota zetu kwa wachawi, wamepeleka nyota zetu kwa wapiga ramli, wamepeleka nyota za familia zetu Baba. Watu wanahangaika Baba, ni kwa sababu nyota zao zilianguka kwa mikono mbaya, zilianguka kwa mikono ya kina Herode. Baba, leo hii wameua nyota zetu. Tunaomba wewe unayefufua Baba, tunaomba wewe unayelinda masaa ya Jehova. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, nikiitisha moto wako kaze kutulinda. Damu ya Yesu Bwana wetu, wewe ambaye unalinda nyota, wewe ambaye ulimulinda Bwana Yesu wakati mambo haiendi vizuri. Oh Jehova, Herode akaamua kuua watoto kwa ajili ya nyota ya mtu mmoja. Mtu anakosa amani kwa ajili ya mtu mmoja kwa familia, anahangaika, anaokota miguu yake, anapeleka hiyo miguu kwa waganga, ati miguu vifure, ati miguu yake iweze kufura, siweze kuendelea. Hadi katika jina la Yesu ninakuita masaa haya Baba, kutana na wao watoto wako popote wananisikiliza.
Ninaombea nyota ya kila mmoja, nyota zilizopotea, nyota zilizofunikwa, nyota zinazohangaishwa, katika jina linalopita majina yote, ninakabidhi hizo nyota mikononi mwako Baba, aweze kuzilinda kaonekane nazo siku ya leo. Baba, tembelea kila mmoja siku ya leo, tembelea huyo mtoto ambaye anazaliwa, linda hizo nyota Baba, itawali, ninaomba ziweze kuangaza, vifikishe mbali Baba. Kuna mtu anasema nimechoka na huduma, kuna mtu anasema nimehangaika, sikai kana kwamba mimi ni mchungaji, kwa sababu nyota yake ni dimu, nyota yake haiangazi, nyota yake haishoot, nyota yake hailipuki, is not a superstar. Ninaomba masaa ya Baba, geuza hali yake, badilisha mambo yake, muonekanie Bwana wa majeshi, mutende kulingana na utukufu wako, muzungumzie masaa ya Baba, na miujiza Baba, na kinachozidi akili ya mwanadamu. Ebeneza, ninaomba amani ndani ya manyumba za watoto wako Baba Yesu, ninaomba amani ndani ya ndoa za watoto wako Yehova Baba, ninaomba amani katika hali zao za maisha Dadi Yesu, ninaomba amani, kutana na wao Baba, kutana na wao Jehova, kutana na nyota za watoto wako Baba. Ninaomba hata nyota yangu Baba, wanaotafuta kuizimisha, wale wazimishaji wa nyota, ona kina Herode wang'olewe katika nyota za watoto wako, na kina Herode wang'olewe, na kina Herode waondolewe Baba, Herode waondolewe katika nyota za watoto wako Bwana Yesu. Mikono ambayo imeguza vichwa vyetu na ni mikono mibaya, yamebeba umasikini hizo nyota, yamebeba mashida Baba, hizo nyota tunazikataa masaa ya asubuhi Baba, viondoe, viondoe, viondoe hizo manyota ambazo ni za shida, hizo nyota za kulala njaa, hizo nyota za kuombaomba, hizo nyota za ndoto mbaya, hizo nyota za kuvurugwa kwa usingizi, hizo nyota za kuota nanyolewa Baba, kila utajiri nanyolewa, hizo ndoto za kuhangaika, nyota mbaya Baba, Ibilisi na mikono yake Baba ni masaa ya kung'oa, Ibilisi na mikono yake Baba ni kuondoa wanaojaribu kushika nyota zetu, wanaojaribu kushika nyota zetu, wapigwa na radi ya moto masaa, wapigwe, wapigwe, wapigwe radi ya moto, wanaotafuta kuiba nyota zetu, wanaotafuta kutumaliza Baba, wanaotafuta kutuangamiza Baba, radi ya moto, wanaotafuta kutumaliza Baba. Wengine wamefanya watoto watu kuwa wendazimu, wamegeuza nyota zao, wamewawekea wendazimu. Wengine wamefanya wametoka kwa kazi, wengine wamewafanya wamekuwa walevi, wengine wamefanya wamekuwa washerati. Ebeneza wakawageuzia nyota mbaya. Hizo roho zipigwe masaa haya, nyota ya Baba ikatawale, nyota ya kishetani ikaangamizwe katika jina la Yesu Kristo. Masaa haya Baba, tembelea ila mmoja ninamuweka mikononi mwako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ikafunike nyota zao. Wewe uketie juu juu mbinguni, wewe ambaye umebeba nyota kwenye mikono yako, ninaomba Yesu tawala nyota ya Yesu inayoangaza, sababisha nyota zetu ziangaze, sababisha nyota yangu iangaze, sababisha nyota ya huyo mzee iangaze, nyota iangaze masaa. Ninaomba nyota iangaze, iangaze, iangaze masaa ya kila kona, kila pembe, nyota ikaweze kuangaza. Ebeneza, geuza historia ya hiyo boma. Dadi, geuza historia ya huyo mtoto. Jehova, tenda miujiza. Wewe unayeketi kwenye kiti cha juu, wewe ambaye unatawala kila anga, wewe ambaye unazungumzia nyota zetu, maana nyota ina masikio, kaweza kusikia masaa haya, ikabadilisha maisha yetu Baba. Tenda miujiza Masia. Ninakupenda Baba yangu, maana wewe ni Mungu mkuu, hakuna mwingine aliye kama wewe. Ninaombea nyota zote Baba masaa haya, popote wananisikiliza. Nyota ya Yesu haikuwa nyota ya kawaida. Nyota ya Yesu haikuwa nyota kama ya wanadamu. Nyota ya Yesu ilikuwa nyota maalumu. Ninaomba nyota kama ya Yesu, nyota iliyo maalumu katika maisha ya wasikilizaji popote wananisikiliza masaa ya asubuhi. Ninaomba nyota zao zikaweze kuangaza. Ninaomba taa yangu ikaweze kuangaza. Ebeneza, tenda.
Tunasema asante asubuhi ya leo kwa kuwa peke yako ni Mungu mkuu. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba hata kuamini. Amen. Mpendwa msikilizaji, popote ulipo, Mungu akubariki. Ungependa kusema nami, ungependa tuombe pamoja, ungependa kusimama na hii neno, nambari ya simu masaa ya asubuhi ni 0113755529. Mungu akubariki.